Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kunipa mimi faraja ni kuweza kutoka Dar es Salaam mpaka mji kasoro mawimbi, lakini mji kasoro bahari, Morogoro. Morogoro nayo historia nzuri kuhusiana na Waluguru, namna na maisha ambavyo wao wanaishi, vyakula vyao, mila zao, desturi zao na vitu ambavyo wanavifanya wao watu wa Morogoro. Unaijua asili ya neno Morogoro? Safari hii tutachimbua kuanzia Kisaki stesheni, tuje Matombo, Morogoro mjini, tuitafute mpaka tufike sehemu ambayo wewe ukiona utasema yes, hii ndio safu ya milima ya Uluguru. Mimi ni Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz, zinakualika kwenye dakika 30 za matembezi bila kuwa na hiana. Mgeta ndio nitakita kambi vizuri kuifungua Morogoro, utamaduni, mila, desturi, vyakula wanavyoishi na imani yao kuhusiana na mizimu ya Kolelo. Je, unajua kwamba watu wamefanikiwa kwa kupitia mzimu wa Kolelo? Bakia na mimi tuweze kufunguka. Na unamjua nyoka boka? Hatari! Bakia na mimi tuweze kufunguka yote kupitia kwenye dakika 30 ya Kambipopote. Asante kwa kuichagua Maporomoko Dardan, kuonyesha kwamba tuko pembezoni, tuko sehemu nzuri ya milima, ya safu ya milima ya Uluguru. Karibu sana.
Kambipopote.
Mzimu wa Kolelo ni miongoni mwa mizimu ambayo ilikuwa ina nguvu. Ni mzimu ambao wa ajabu.
Na ni moja ya sehemu ambayo inaongelewa sehemu nyingi, si dunia nzima tuseme, wanaiongelea sana Kolelo, inafahamika kwamba kuna mambo ya ushirikina ya juu sana.
Kwa nini mzimu wa Kolelo ulikuwa una nguvu? Ulikuwa mzimu wa kike. Waluguru wanaamini yani mwanamke ana nguvu, wanaamini mwanamke amejaliwa, kwa sababu mwanamke ndio anayetoa kiumbe duniani. Pamoja na kuna ushirikiano na mwanaume, lakini mwanamke ndio anayekaa na kiumbe miezi 9 na nini, kitu ambacho hata katika dini mbili, Waislamu na Wakristo, wanaelewa mama ni nani na ana nafasi gani katika maisha. Ni amezungumziwa sana mama. Kwa hiyo hiyo ukitaka kujua ndio dini ilikuwepo tokea zamani, hiyo Waluguru walikuwa wanaijua. Na ndio maana mzimu wa Kolelo ulikuwa una nguvu kwa sababu ulikuwa mzimu wa kike.
Mzimu wa Kolelo kwanza kuna maajabu mengi. Kwa sababu mimi sio kama nimehadisiwa. Ile njia ndiyo tunayepita ya kwenda alikozaliwa mama yangu. Ile njia kwanza ina tabia kama hivi mlivyo hivyo, si mmevaa viatu vyenu hivyo. Unapokaribia ule mlima au msitu ule, kwa sababu ni msitu. Ni msitu mzuri sana, hata hapa pachafu hapa. Kila siku panafagiliwa, anayefagia anayemjua Mungu mwenyewe. Hakuna mtu anayejua, amkute mtu anafagia, hakuna.
Lakini kwa sababu walikuwa wanaamini mizimu ni sehemu yenye utakatifu katika misingi ya Kiluguru. Yaani mizimu pia ilikuwa ni sehemu yenye utakatifu. Kwa hiyo pia ilikuwa ndio ni sehemu ya kwenda kwenye kuhukumu watu ambao wabaya, wachawi.
Kuna wakati mwingine labda inawezekana kwamba familia na familia au ndugu na ndugu au jamaa kwa jamaa wanaweza kawa wakahisiana uchawi, lakini wanakosa jibu. Wewe na mimi hatuwezi kujua kwamba ni nani mchawi, lakini wao wanatoka hapo wanaenda huko Kolelo kwa mtu mmoja anaitwa Kibibi. Wakienda kule, yule Kibibi anawanyoa wote wale, alafu anawapaka dawa zake fulani. Akishawapaka dawa, yule ambaye ni mchawi basi atapata tatizo fulani.
Kama kweli ni mchawi hatarudi. Hiyo miaka ya nyuma kabisa, kama ni mchawi hatarudi, huyo mtamwacha huko huko, atapotea.
Pale hatakiwi mtu mbaya, pale panatakiwa mtu mzuri aliyekuwa kama mimi, mtoto mdogo, sijui kushika jini au nini, pembe au nini, pale ndio unakwenda pale bila wasiwasi. Lakini bwana, ukiwa na mapembe au ukiwa na uchawi, yani dawa zile za kusema kwamba leo nimweke fulani nimuue afe, pale hufiki Kolelo.
Lakini kama si mchawi mtarudi naye.
Hata waambieni kule kwamba ni yeye, ila atawapeni dalili za mtu ambaye atakuwa anaathirika na hicho kitu, basi ndio mchawi katika familia yenu.
Kama ukifanya masiara hurudi, utarudi jina huko, utaletwa maiti uje uzikwe huko.
Na pengine kwa sababu tayari mmeshambugudhi, mmeshamdhalilisha na nini, pengine akarudi na nguvu ya huko, Kwamba huyu mtu ni msafi, na akarudi hapa akawa huyo mtu akawa pia anatoa hizo huduma.
Kolelo nakumbuka mimi tulienda kipindi hicho, bado kuna ile habari ya kwamba watu wana uwezo wa kuitafuta mvua. Si unaliona hili jua? Hili jua halipendezi hili. Kwa sababu jua hili sisi kipindi hiki linatuumiza. Sasa enzi fulani hizo tayari kipindi hiki ingekuwa inashughulikiwa namna ya kuitafuta mvua.
Kama mvua hakuna, watu wanapata shida.
Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu rasmi wa kwenda kuomba mvua mahali pale.
Unaenda kule, yani unapeleka kuku mweusi na nguo mnavaa nyeusi. Naenda kule mnaenda kuomba mvua.
Wazee wanakwenda Kolelo kwenda kuomba mvua. Wakifika pale wanazungumza, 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 basi saa ile ile unatoka mshindo wa radu. Wakisikia mshindo wa radu kutoka sehemu ya kusini, unatoka mshindo sehemu ya kaskazini. Basi pale pale mawingu tayari.
Basi wewe ukishafika nyumbani tu na mvua imedondoka.
Wakati wa utoto wangu kwanza nilikuwa nikiona hivyo, mpaka naanza kuwa mkubwa, kuwa na akili zangu, nilikuwa nikiona hivyo.
Siku hizi tu sisikii watu kufanya hizo safari, lakini kipindi hicho mimi mwenyewe niliwashuhudia hata wazee wakienda kuomba mvua na mvua kweli inanyesha vizuri.
Watu kwa wakiheshimu watu wa kule, kilimo hawezi kuanza kulima kwanza, shamba la bibi lianze kulimwa ndio watu waanze na wanalima. Watu wanatoka watu kwenda kuanza kulima shamba lile nyumbani kwake kule. Wakilima anatoa ruhusa, nendeni kalimeni sasa. Mvua ikinyesha kwanza, hapana kwenda shambani kulima watu, kwa heshima na tazima ya mzimu ule ilivyo.
Kuna makatazo fulani ambayo yalikuwa yanatoka Kolelo, watu ukweli makatazo walikuwa wanayaheshimu.
Msitu ule una mambo mengi. Una mambo mengi, unaweza ukapita ukasikia watu wanaongea huko ndani, watoto wanalia, lakini huwezi kumuona kwa macho. Kwa sababu mimi mwenyewe nilipita kule karibuni mwaka 76. Japo mzimu umeondoka haupo, lakini nilifika sehemu yani nikakuta watu wamefua nguo, wameanika kila aina ya kanga, lakini sikumuona hata mtu. Lakini wanabembeleza watoto, wanafua nguo zile, lakini sikumuona hata mtu. Sasa pale sikusema lolote, itabidi upigwe na butaa. Wewe unaona nguo zimeanikwa watu waone na wanaongea usiwaone. Ehe, tulipotoka pale sasa tunakaribia Kolelo. Manake hiyo Kolelo ni msitu, lakini kuna Kolelo kijijini ambaye ni soko. Ehe, sasa tulipofika karibuni ya lile soko ikabidi niulize, sasa minguo yule tumeiona pale, watu wako wapi? Akasema wenyewe wapo, sisi hatuwaoni lakini wenyewe wametuona. Kwa hiyo pale ikiwa kama umebeba nguo hivi begani, ile nguo imedondoka, itabidi ikidondoka usichukue ile, ikidondoka ile nguo usiokote, japo yako. Sasa ukiokota ndio huondoki hapo, unainama hapo hapo umeishika nguo na huwezi kuitoa ile nguo. Wewe ukidondoka tu, na kila mmoja anajua hiyo historia pale, maana unakuta vitu vya aina mbalimbali.
Kuna wanadamu ambao huchelewa kupata watoto, basi wengi wao walikuwa wanakwenda Kolelo kumtafuta mtoto wa Kolelo.
Watoto wa Kolelo naona wale wanakwenda pale kama hivi, labda mtu hujazaa, unaenda kule unaenda kuomba kwenye mzimu. Sasa yule anaweza akakwambia nenda bwana, unaweza ukapata mtoto. Sasa yule ndio anaambiwa kwamba mtoto wako leo, na anapozaliwa itabidi umpeleke. Anapozaliwa lazima umpeleke. Hata ukiwa kwamba mjamzito umeshashika miezi miwili mitatu, itabidi uende ukapate dawa zake kwanza unywe, alafu ndio unarudi. Siku ile ya kuzaa kama uchungu una, yani labda tuseme labda mwezi wa mwisho, itabidi uende ukapate tena dawa, alafu unarudi. Akizaliwa mtoto unakaa naye miezi wiki mbili tatu, kabla hujamtoa itabidi unaenda naye. Ukienda naye kule anampa dawa, alafu anakwambia hii dawa ndio ya kwenda kumtoa mtoto. Naenda unamtoa huku, basi naishi naye. Ukiona anaumwa nampeleka hospitalini, ukiona mambo ya hospitalini hayamfai unampeleka tena, anaenda kuangaliwa, ndio anaambiwa kwamba huyu mtoto wako leo.
Kwa hiyo hii habari ya Kolelo ni habari ambayo inafahamika. Ni mwanamke ambaye alipotea katika jiwe, katika mapango ya mawe aliyokuwepo katika mlima.
Na alikuwa anaitwa Kolelo.
Hadithi za kuaminika nazo zipo kwa Waluguru. Vipi kuhusiana na lile joka linalosafiri baada ya miaka 10?
Hadithi za kuaminika katika jamii ya Kiluguru. Tunaposema hadithi za kuaminika, manake ni hadithi ambazo wakati mwingine hazijawahi kuonwa, ila watu wanaamini miaka na miaka. Kuna hadithi ambayo wanazungumza kwamba kila baada ya miaka 30 au miaka 50 kuna nyoka anasafiri kutoka kwenye milima ya Uluguru kuelekea baharini. Kila ikifika miaka 30, yani haipungui katika miaka 30 au 50. Na huyo nyoka huwa anasafiri na mvua kubwa sana kwa sababu ni mkubwa.
Mimi simkisii ukubwa wake, lakini mimi nadhani mkubwa sana yule nyoka, kwa sababu kwa kadiri nilivyohadisiwa mapito yake hawezi kuwa nyoka mdogo, ni mkubwa mno.
Lakini kwa historia wazee wa Kiluguru wanasema kwamba boka ni joka kubwa sana ambalo halitembei ovyo, linakaa sehemu moja kwa muda wa miaka hata 7, 8 mpaka 10, lakini anatembea kwa mwaka mara hii moja na kwa kuvizia mvua.
Anaweza akapita, mara nyingi wanapita kipindi cha mvua, sio kipindi hiki, yaani kipindi cha masika. Vuli kama inashamili vizuri au na masika yenyewe, ndio hawa unaweza ukawashuhudia. Na mara nyingi anapopita wala hategemei kuwe na mvua la kutisha, ila kunaweza kukazuka mvua siku hiyo labda usiku, halafu mkaamka asubuhi na mvua ya wastani tu inanyesha, lakini utashangaa siku hiyo mito itajaa, utajaa mto kweli kweli siku hiyo, lakini mvua sio ya kutisha sana.
Tunaweza kanyesha mvua nyingi sana, lakini maji yake yakawa ya kawaida. Kwenye mito ile mnaona tu kwamba mvua imenyesha na maji yamepita. Lakini anapopita huyo joka, kihistoria wanasema kwamba kuna dalili za kuwa na maporomoko mengi sana na maji yanakuwa mengi sana na mito mingi unakuta kwamba inachafuliwa kabisa, inaharibiwa.
Na kipindi hiko anachosafiri mvua kubwa inanyesha ili kumsafirisha kwa sababu ni mzito.
Inaelekea kwamba sio mmoja, wapo wengi, inawezekana wanazaliana au vipi. Sasa kuna kipindi anatakiwa ahame eneo fulani kwenda eneo fulani, na sio kuhama milimani humo maende milimani, wanatoka milimani wanarudi huku. Tumeaminishwa kwamba huwa wanaelekea wanaenda baharini sasa.
Sasa wakati wanapotaka kuondoka ni kama wanapigiana mbiu wenyewe wanavyotambua kama ni viumbe hai. Kwa hiyo utakuta kwamba kila mto unapita na boka na yeye anapita hapo. Kwa hiyo ndio utaona kwamba labda mto hapo nyuma tulipotoka sasa hivi kutakuwa na maji mengi sana na yenyewe nayo yanaondoka. Wanatoa historia, wanasema kwamba anapoondoka ana tabia ya kukaa na sehemu moja kwanza, anaziba maji,
Lakini wakati anapoyaziba, kwa mfano anaweza kaziba hapa mpaka kule, likawa bwawa kubwa. Sasa atakapotaka aondoke, anapoondoka unajua yale maji ni mengi, kwa hiyo umo pembeni hakibaki kitu.
Na kesho yake asubuhi mawe makubwa. Unajua ukiangalia mito ya Kiluguru, mito ya Morogoro ina mawe makubwa sana, yani kuna mawe mengi sana yani. Lakini cha ajabu ambacho kinatokea, yale mawe yote yale yanakaa pembeni, yanakuwa yamepangwa yani. Sasa hiyo inaonyesha kwamba jamaa amepita, na usijua na mwendo wa nyoka anasafirishwa, lakini wa lazima atajipinda pinda hivi, kwa hiyo anasogeza yale mawe yanaenda pembeni. Kwa hiyo mawe utakuta yamejipanga pembeni asubuhi yake.
kwamba mtu hata kama ulikuwa mdogo namna hii, lakini unaweza ukapanuka ukawa mkubwa sana kwa sababu boka amepita.
Na hata huko alikoendelea, we ufuatilie uone alivyofanya, anaharibu, yani ule mto unapanuka kweli kweli. Sasa unasema yule mdudu yupo, na baada ya mwaka 70 mimi nikuja kumshuhudia tena baada ya miaka 10, hilo tukio lilirudia tena kwenye mto huu wa kwetu wa Mzinga huu.
Na wakati huo anapopita yule siku, lazima watoto wataumwa vioma homa, kwa sababu nyoka kama nilivyokuambia, jamii ya Kiluguru inaamini kila kwenye mambo ya ajabu kuna nguvu fulani. Kwa hiyo yule nyoka anasafiri ana nguvu fulani, ana harufu fulani ambayo si nzuri kwa watoto.
Na anaweza akahama yeye akapita huku, kuna mwingine labda mdogo wa wastani akapita kwenye kijito fulani, lakini sehemu alizopita boka utazijua, kwa sababu hicho kijito hakitakuwa cha kawaida, kitapanuka kweli kweli, sio mchezo.
Na hiyo ni hadithi ya kuaminika. Na alipita tena, kuna mafuriko yaliyotokea kama sijui miaka 10 iliyopita, sikumbuki, kuna mafuriko yalitokea makubwa. Wanaamini nyoka alipita kwenye mto mmoja unaitwa Mto Mgeta.
mpaka akatengeneza crack kwenye daraja. Wanaamini alipita alienda baharini. Kwa hiyo ni hadithi ya kuaminika sana kwa Waluguru.